Naam, karibu tena mtazamaji. Waziri wa usalama wa kitaifa Profesa Kithure Kindiki ameonya kwamba serikali haitalegeza kamba kwenye azma yake ya kulifanya eneo la bonde la Ufa kuwa salama. Kulingana naye, hakuna mhusika atakayependelewa hata wabunge watakaopatikana na hatia. Akihojiwa na kamati ya bunge kuhusu usalama wa taifa, Kindiki pia amesema serikali iko macho kupambana na jaribio lolote la shambulio la kigaidi humu nchini.
And Mr. Speaker, I know I'm going to get into a lot of trouble with many of my friends because when crime visits the things that we do on our everyday basis, then we'll part ways with so many people, including my dear friends. We must resolve our grievances peacefully, amicably, within the law. It doesn't matter how long it takes, and it is possible. But to incite communities against each other, to incite a community to go and attack another and take their property, to incite the community that is offended to take up arms and go and retaliate and revenge, that is not acceptable. No country is ever built on such foundation.